Mtazamaji wa Wasafi Media, huyu ni Mtanzania mwenzetu anaitwa Elman Michael, yuko kwenye hali ngumu kwelikweli ya maradhi yanamsumbua, na kitu ambacho kinamsumbua ni vitu vingi, siwezi kusema kimoja kwa sababu kuna mengi ambayo yanamsibu ndugu yetu huyu Elman Michael. Na kikubwa zaidi ambacho pia ameweza kukizungumza hapa ni kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa Pampers, kwa sababu pia kwake ni muhimu. Maradhi yake kuna wakati anasababisha anajisaidia hapo hapo alipo, haja ndogo na haja kubwa. Kwa hiyo Pampers kwake imekuwa ni mkombozi mkubwa. Ni kitu ambacho hakika kinaumiza. Mimi mwenyewe binafsi nimefika hapa, imenigusa kwa kweli, na ni sehemu alipo ni mbali kidogo na jiji la Dodoma, ni halmashauri ya Bahi, hapa ndipo anapoishi, na Watanzania wenzake tu ndio ambao wamemhifadhi eneo hili, haswa serikali ya mtaa huu wanahusika kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba wanamsaidia Elman Michael.
Yeah. Kitu ambacho sikisahau niishe kukaaga muda mrefu na pampasi siku 5. Ese, siwezi kusahau. Yaani baada ya kuja kutolewa funza zilitoka pale kama ndo chooni kwenyewe, yani nikasema ese, maisha yangu yanakuwaje?
Pole sana.
Hichi ninachokikunjiwa hapa ni pampers zile za watoto, lakini pia zipo za watu wazima. Kwa hiyo vitu vya namna hii yani ndio vinahitajika sana. Na hapo penyewe natumia kwa mazingira fulani, unakuta yani nafanya saa kama nasema ubaili sijui, ili mradi
Unakwenda nazo kwa mahesabu
naenda nako kidogo kidogo. Kwa mfano kwa kawaida inabidi nitumie masaa ile 24 niwe nimebadilisha mara mbili, na maana lisaa la kwanza saa 1 mpaka saa 12 mpaka tena kesho inabidi tena nibadilishe. Yani katika siku ni mara mbili kubadilishwa. Lakini sasa imekuwa ni tofauti kwa sababu hizi bei yake kidogo bei yake kidogo ipo kubwa, na pia nashindwa kuimudu kwa sababu
pamoja na kuna pekee
moja ni shilingi 2500. Kwa hiyo bunda pisi nzima, kupata pisi nzima zipo 10 ni shilingi 25,000. Yeah. Sasa hizi hapa ndo nazozitumia mimi kwa sasa hivi, ndo maisha yangu yameelekea kwa sababu bila hizi haiwezekani tena. Kwa hiyo hii moja unayoiona nikivaa leo hii, kesho sibadilishi mpaka tena kesho kutwa. Kwa hiyo imefikia hivyo kwa sababu mwanzoni ilikuwa ina uwezekano wa kubadilishwa, lakini hali inavyozidi kuwa na hali yangu ya uchumi na nini na wadau pia mbalimbali na mama yangu ambaye mama mlezi ambaye ananisaidia hajiwezi yeye mwenyewe, yani yeye tu kwamba anakuja kufanya huduma, lakini ndio hivyo sasa sina cha kufanya. Kwa hiyo ndio hichi ambacho ninachokitumia sasa hivi, ndio nimefikia hatua hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada nipate Pampers. Ni hizi hapa. Saizi za kuna L, XL mimi navaa. L, XL navaa. Yote mimi ndio hizo size. Nilikuwa naomba sana msaada nipate kuwa nazo hizi hapa. Yaani hizi ndio zinanistiri. Tofauti na mwanzoni zinanistiri pia. Hizi zimenisaidia maana mwanzoni ile dumu nilokuwa naeka kumbe lilikuwa jinsi nilivyolikata lilikuwa limechongeka, kwa hiyo
kwa linakukata.
makalio yangu yameharibika pia kwa ajili ya nani, lakini sina cha kufanya kwa sababu ndio hivyo. Kwa kadri vile ninavyoweza basi ndo nafanya, lakini ila ninatakiwa nifanye zaidi. Hapo sehemu ya zaidi ndio nyinyi wadau mnisaidie vitu kama vya namna hii. Nilikuwa naomba sana, niko kwamba nahitaji huu msaada, nipate msaada wa kitu kama hichi hapa cha kuvalishiwa, ili kwamba haja yangu istirike hapa, isiende kwenye shuka, isichafue. Maana si, yani ndio hivyo, mazingira yangu yawe vizuri, walau hata ndio natembelewa basi na watu wasione kwamba tunaingia labda ni chooni au ni nini. Ya.
Na sasa hivi zimebakia ngapi?
Kwa sasa hivi hapa nilinunuliwa, sijui zitakuwa imebakia ngapi, lakini nahisi zinaelekea kuisha kwa sababu zingekuwa zishaisha, lakini kama huo utumiaji ambao nimekwambia nikivalishwa leo mpaka kesho kutwa ndo unaosaidia.
Zinaelekea kuisha.
Zilikuwa 10 na ya 10 na, lakini kwa sasa hivi zinaweza zikawa zimebakia hata 4 hivi.
Na kuna wakati huwa zinaisha kabisa kama mdau yoyote hajatokea kuja kukuletea hizi.
Ya kama ulinisikia kuna wakati ziliisha, nilikaa siku 5 kuja kubadilishwa tokea funza. Ya ndio hizo changamoto zenyewe, ya ndio hizo changamoto zenyewe.
Sawa. Sasa kama mama anapokuwa hayupo, una hizi Pampers pengine ziko chache na unajihudumia we mwenyewe ama ni nani ambaye anakubadilisha na kwenda kuzitupa huko nje?
Ya uzuri nashukuru Mungu ni kwamba haijawahi kutokea hivyo. Lakini siombei itokee hivyo. Ikitokea hivyo,
Kwa muda wa kubadilisha una
inapotokea hivyo huwa inanigharimu siku nyingine tena ya mbele kuongeza hata ya tatu.
okay, au unaipandishia kwa juu au unafanyaje?
Ya. Yani siku inakuwa imeongezeka, nakuwa nakaa siendi sichezi popote. Yani inanigharimu tu nikae hivyo hivyo.
Mzigo.
Nikae tu hivyo hivyo.
Okay.
Ya, lakini yeye mwenyewe kwa sababu sasa hivi anaona inahitajika sana, kwa hiyo hata Mungu mwenyewe pia hawezi akaniongezea huzuni juu ya huzuni, maana itakuwa ni huzuni juu ya huzuni kwamba yule ambaye ananisaidia tena, naona kwa sababu yeye anavyokupa mtihani wowote kuna mahali pia anakupa na nafasi ya kustahimili. Kwa hiyo hilo jambo linastahimilika la kubadilishwa. Ya, hata kama likipitiliza labda ndio hivyo, lakini sio kufikia kama zile siku. Kidogo nashukuru Mungu kwamba msaada upo, lakini nyuma ulikuwa upo kabisa. Nashukuru kwa sababu nimeanza kuonekana vipi, watu wanajua na nini, wanafahamu, wanatambua kutokana na uongozi wa serikali. Namshukuru sana mwenyekiti wangu cha diwani Agostino Nolo, namshukuru sana balozi wangu, kwa sababu hao wakijua kwamba mimi najulikana na nini, wakiwa wanasema ndo napata vitu kama vya namna hii. Nashukuru sana uongozi, majirani pia wananisaidia maji, chakula. Nashukuru sana watu wa mtaa wangu wanaonyesha upendo pia. Ya, sijaachwa, nimeachwa na ndugu, lakini pia wapo ambao nawaita kaka, dada, nani, ndio hao wanaonisaidia. Kaka nisaidie, sina maji. Baba naomba hela. Sio babangu, lakini ndio hivyo sasa. Naona lika lake ni kama baba, kwa sababu ndio hivyo, sina ugeni, shida imenikuta ugenini. Napambana nao hivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo sina kusema zaidi ya kusema kwamba naomba msaada sana, nisaidiwe. Nahitaji sana msaada na yani naomba sana msaada kwa sababu najijua kwamba ninayo nafasi ya kuendelea kuishi. Sababu mpaka sasa najua uwezekano upo. Kwa hiyo naomba msaada sana. Na namba mbili za simu. Namba ya kwanza 0755 19 89 74. Jina litatokea Meleseana Mkulula Mzigo. Namba yangu ya pili 0712 37 33 72. Jina Fatuma Suleiman.